Ukiangalia soko la pamoja la Afrika zima, tunaangalia soko la watu kama bilioni 1 kwa mfano, na hiyo itakuwa ni manufaa kubwa kwa wanabiashara. Tuseme kwa watu wanatafuta kazi, ajira, itakuwa ni vizuri zaidi kufungua soko zote za Afrika. Ikiwa mtu sasa amefuzu kutoka hapa, tuseme hapa Tanzania, anaweza pata nafasi ya kwenda kutafuta kazi mahali popote kwa bara la Afrika, na hiyo itawezekana tukiwa mkataba umekuwa sawa na kila wote wahusika wamehusishwa kwa mipangilio ya hiyo mkataba. Mimi naona njia nzuri zaidi kabisa ni kuhusisha watu wa sekta ya kibinafsi na pia sekta ya umma, wote wanasonga pamoja, sababu mkisonga pamoja kutoka wale wa chini na wa juu, vikwazo hazitakuwepo. Na nawashauri kwamba chochote wanachofanya kule commission, kule ofisi zao za Addis Ababa, wahusishe wenye wako huku kila nchi za jumuiya ya bara la Afrika na pia kwa jumuiya yetu, kila mtu ahusishwe, sekta ya kibinafsi, sekta ya umma wahusishwe. Sasa ikiwa tukisonga mbele, hamna tatizo, hamna mtu anayesikia kwamba wameachwa nyuma. Tukisonga pamoja itakuwa rahisi zaidi kutatua na mkataba utakuwa unanufaisha wananchi wetu wote wa bara la Afrika, haswa wananchi wetu wa kanda hii la Afrika Mashariki.